Ni tarehe 24 ya mwezi wa 4 mwaka 2023, nikukaribisha sana ndani ya Sports Gear. Mimi ni Justa Julius ambao tunakutana hapa hapa PMTV kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kwa ajili ya kuzungumza yale ya kimichezo, na leo tumekuja na kuandalia gia mbili kali kabisa ambazo tunaenda kuzipull moja baada ya nyingine, tukihakikisha hatuachi vitu vizuri vile ambavyo vimetokea vya kimichezo kwa weekend. Nikisema weekend hiyo ni mwenyewe utakuwa unajiongeza kuna nini ambacho tumeandaa leo hii. Lakini kwenye kuzipull gia hizi mbili za leo nitakuwa moja kwa moja na Ayubu Mgando mzee wa mafuta, lakini itakuwa ni Juma Shabani mzee wa Toronto. Habari za kwenu?
Salama, kwema.
Kwema, wazima
Wazima
Heri.
Kabisa.
Swadakta.
Ushindi mmeupokeaje?
Marhaba, marhaba. Kama taifa tuna haja ya kujisifia.
Alikuwa kwenye aibu.
Alikuwa kwenye aibu.
Labda wiki hii tuangalie aibu inaweza ikatokea sehemu gani.
Kwa wewe unataka aibu?
Aibu tena?
Ah, no, yani kwa sababu kwa hatua iliyopo sasa hivi ni kwamba hii ilikuwa ni mechi za kwanza, si ndio?
Dakika 90.
Ndio.
Ya dakika 90. Na kocha wa mfano mzuri alizungumza kocha wa Wydad, si ndio? Akasema yani hazichukuli kama dakika 90. Anazihesabia kipindi cha kwanza tayari kishamalizika, kwa hiyo kipindi cha pili kitakuwa Morocco.
Kipindi cha pili.
Lakini kitu kimoja pia, Young Africans jana wamepata ushindi wa magoli 2-0, si ndio? Hii pia haiwezi ikawafanya nao wabweteke, kwa sababu tumeona hata msimu uliopita Simba walishinda goli 2-0, wamekuja hapa wakafungwa 3-1. Kwa hiyo ina maana kwamba katika hizi timu mbili wasibweteke, mmoja wapo yote anaweza akafanyaje, anaweza akaanguka. Ina maana ukipigwa tayari umeshafanyaje, umeshaondoka katika upande wa mashindano.
Basi sawa, Juma pamoja na Ayubu anasema ushindi umeupokea vizuri. Wewe umeupokeaje? Moja kwa moja sisi tunaenda kuipull gia nambari 1. Kwenye kuipull gia ya kwanza leo hii tunaizungumza Simba Sports Club ambapo kwa siku ya Jumamosi ilikuwa na kibarua kizito dhidi ya Wydad Casablanca, bingwa mtetezi wa michuano hii ya klabu bingwa. Lakini sasa kwa mchezo ambavyo mimi nimeutazama, kwa namna ambavyo Simba walivyoingia, kwa mkakati ambao waliingia nao kwa siku ile, sina budi zaidi ya kuwapongeza kwa kile ambacho wamekionyesha. Jean Baleke akaondoka na akaipatia Simba ushindi wa goli 1, goli pekee ambalo limefungwa kwenye mchezo ule, na sasa wanatarajia kutazama ni nini ambacho wanaweza kukifanya kwenye mchezo wa marudiano. Tuanze kwenye dakika 90, Ayubu.
Ya, ilikuwa ni game nzuri sana, game ambayo Simba walijifunza kutokana na makosa ambayo walishawahi kuyafanya kwa sababu msimu huu kwenye hatua ya makundi walipangwa na timu kutoka Morocco, Raja Casablanca, na walipoteza kwa magoli 3-0. Kwa hiyo ile ilikuwa kama ni wake up call kwa timu ya Simba. Baada ya pale hawajapoteza tena mchezo wowote. Kwa kimbinu iliweza kumwamsha mwalimu Robertinho, kwa sababu tunafahamu Robertinho alipokuja Tanzania aliongoza mechi yake ya kwanza dhidi ya Mbeya City. Nakumbuka mechi ilisha 3-2. Kwa hiyo timu zake zilikuwa zinafunguka, zilikuwa zinashambulia zaidi kuliko kuweka nidhamu ya kujilinda. Lakini baada ya kupigwa na Raja, kuna namna ambapo Robertinho kama alipata wake up call, akaanza kubadili baadhi ya vitu kwenye timu. Tumeona sasa hivi Simba wana nidhamu kubwa sana. Haijalishi wanacheza na nani, lakini nidhamu yao ya jinsi gani wanashambulia na jinsi gani wanajilinda iko pale pale. Simba ukiangalia kwa sasa kama inashambulia na watu watano, inajilinda na watu watano. Na wale watu wengine wanne wakirudi, kunakuwa watu wa tisa nyuma ya mpira. Mbele anabaki Jean Baleke Otos peke yake. Kwa hiyo ile inakuwa kama ni plan B. Endapo Simba atashindwa kutoka kwa mipango, kwa kuanzia mchakato kuanzia nyuma, kwa kupiga pasi, labda atakuwa amekuwa cornered kwa kuwa pressurized na mpinzani, wanapigaga direct football ama direct ball kutoka kwenye zone yao kwenda upande wa pili, ambapo Baleke huaga anakuwa peke yake na yeye huwa ana receive kwa ajili ya kuwakaribisha watu wengine kutoka kwenye midfield. So ni mabadiliko ambayo nimeyaweza kuyaona kwenye game dhidi ya Wydad. Simba walikuwa na discipline nzuri sana wakiwa wanajua ubora wa Wydad. Kwa hiyo walicheza kulingana na ubora wa Wydad kwenye kuuzuia na wakatafuta madhaifu ya Wydad ndipo wakapata goli. Kwa sababu hata ile goli mabeki wa Wydad walikuwa wanajua Baleke ameotea. Wanakuja kushtuka, imepigwa cross, Baleke akachagua sehemu ya kupeleka mpira, goli likawa limefungwa. Na baada ya pale Wydad ukuona wakiwa na ile pressure kutaka kurejesha lile bao. Kwa sababu walikuwa wanajua kabisa wakiendelea ku pressurize timu ya Simba, labda wafunguke zaidi na wao wakatafute goli la kusawazisha, ingeweza ikawapa nafasi Simba Kuweza kupata goli la pili na la tatu. Kwa hiyo ingeweza ikawa ni shida kwao kuelekea kule mechi ya ugenini nyumbani kwao, kwa ambapo Simba atakuwa wako ugenini. So kuna nidhamu ambayo wameitengeneza Robertinho, kitu ambacho kinaanza kunipa taswira inawezekana Simba wakienda na mkakati sahihi, Simba wakienda na mkakati sahihi wanaweza wakatoa Wydad, kwa sababu Simba washai kufanya hivyo miaka ya 2000 walimtoa bingwa mtetezi kama unakumbuka vizuri, mechi iliisha 1-1 kule kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty, Simba wakaenda kwenye hatua inayofuata. Kwao naamini kwa the way mwalimu Robertinho alivyoweza kutengeneza mpango mkakati, maturity hapo, hii ndio key, maturity ya wachezaji wa Simba ndo wamefanikisha kuweza kuweka ule mpango mkakati wa kuweza kupata matokeo chanya, kwa sababu unaweza ukawa na vijana wengi ambao hawana experience na maturity wasingeweza kucheza kwa nidhamu the way kile kikosi cha Simba walivyoweza kucheza. Una Shomari Kapombe experience yake, una Mohamed Hussein, una Enoch Enonga Baka, una ndugu yangu Joash Onyango, una kwenye midfield alicheza Kanute, una Mzamiru, Una Chama, una Sadio Ntibazonkiza akacheza mpaka Ufaransa, una Jean Otos Baleke, una Kibu Dennis.
Alicheza Kanute, Mzamiru.
Hawa wote wameshacheza kwenye timu za taifa, hawa wote wameshacheza mechi ngumu. Kwa game dhidi ya Wydad ilikuwa okay, it's another game ambayo sisi tuko nyumbani. Tunahitaji kumheshimu mpinzani, ila tunahitaji kutafuta madhaifu yake tuweze kuyatumia. Ndio kitu ambacho nimekiona kwenye siku ya Jumamosi.
Na Putin alirejea kwenye kikosi baada ya kuikosa dabi, akacheza mechi dhidi ya Wydad Casablanca.
Yeah, nafikiri ni kitu ambacho Simba walikuwa wanakimisi kwa nasema naweza tukasema kwamba kwa muda mrefu, si ndio? Na hata ukiangalia kitakwimu, miongoni mwa mitandao mingi sana ambayo ilipiga kura kuweza kutafuta mchezaji bora wa mechi, takwimu nyingi zilienda kwa Sadio Kanute kutokana na namna ambavyo alikuwa akifanya kazi katika eneo la katikati, lakini ni aina ya wachezaji ambao Simba huwa wanahamisi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukiangalia combination ya Mzamiru Yassin na Sawadogo bado haijaweza kufanyaje, haijaweza zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kuclick, lakini unapomweka Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanute kuna kitu ambacho unaenda kwenda kukiongeza zaidi katika upande wa eneo la katikati. Amekuwa ni mtu ambaye anafanya block nyingi kuelekea katika upande wa eneo lao. Kwa hiyo unapokuwa na Sadio Kanute ambaye akiwa katika ubora wake kunaenda zaidi kwenda kupunguza makosa mengi sana katika upande wa safu ya ulinzi. Kwa hiyo ina maana kwamba Simba walifanikiwa kwa kiasi kikubwa, lakini kitu pekee ambacho wamekuwa nacho ni nidhamu. Na hata ukiangalia mechi ambazo kubwa zote wameshinda, wamekuwa wakiweza kumheshimu mpinzani. Ukiangalia hata mechi ambayo walicheza dhidi ya Yanga walikuwa wanakubali kuwa wanyonge, lakini wanapochukua mpira unapoiona hatari yao kuelekea katika eneo la kiungo kuja katika upande wa safu ya ushambuliaji, kasi ambayo walikuwa nayo na aina ya mipira ambayo wamekuwa wakiitupa kwenda mbele, nadhani imekuwa ikiwasaidia Simba kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kocha Robertinho anapaswa kuweza kujifunza sasa kuelekea katika upande wa mechi inayofuata, kwa sababu Wydad walionyesha kwamba hahitaji zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kusawazisha hilo goli, kwa sababu walikuwa wanajua, na hata wiki iliyopita tuliweza tukazungumza kwamba hizi timu za ukanda hizi timu za ukanda kutoka katika upande wa ukanda wa Uarabuni wanapocheza katika upande wa viwanja vya ugenini, kuna matokeo aina mbili tu ambayo wanahitaji, either aweze kupata sare au wasifungwe idadi kubwa ya magoli ambayo kwake inaweza ikawa changamoto. Mfano mzuri, Wydad walifungwa goli 2 na Rivers United, lakini walivyoenda kule Rivers walienda kufungwa goli 6. Kwa hiyo na maana ukiangalia
Una maana gani yani?
Yani na maana kwamba wanaruhusu ugenini kuto kufungwa goli nyingi.
Yani una maana gani yani?
Maana kwamba haimaanishi Simba anaweza akafungwa goli hizo. Nadhani kuna kitu kimoja, kuna kitu kimoja Tunaongelea mfano hai ambao na timu ambazo zipo mpaka sasa hivi, si ndio?
kimenishtua.
Kwa hiyo ina maana Robertinho anapaswa pia kwenda na kule akiwa na tahadhari kubwa kwamba kwa sababu kinachoonekana sasa hivi Wydad kule watafunguka zaidi na wataenda kwenda kufunga magoli mengi. Kwa hiyo Robertinho pia anapaswa pia kuweza kuandaa mbinu bora ambazo zitakazoweza kumfanya asiweze kufanya makosa mengi, kwa sababu tumeishuhudia Simba misimu mitatu minne nyuma, of course walikuwa wanafunguka sana ugenini na wanafungwa magoli mengi, lakini katika huu msimu kidogo unaona kuna yale makosa ambayo wamekuwa wakiyapunguza kwa asilimia kubwa. Kwenye group stage ukiachana na Raja Casablanca ambao Simba wameweza kuweza concede magoli 3, mechi zote ambazo wamecheza hawajaweza concede zaidi ya magoli 2. Kwa hiyo ina maana kwamba Tayari kocha mwenyewe anajua kwamba nikiwa ugenini natakiwa nicheze kwa mtindo gani. Kwa hiyo ina maana kama watatumia hizi nafasi na wataweza kuongeza zaidi mbinu, kuna possibility kubwa Simba akaenda pia akaenda kufanya vizuri.
Hivi ni wapi ambapo Wydad tunaweza tukasema alikuwa na weakness? Yaani ni wapi ambapo alikuwa dhaifu walipocheza na Simba kwa Mkapa hii mechi ya juzi?
Nafikiri setup yao. Udhaifu ulianzia kwenye setup yao, kwa sababu usipokuwa na, inawezekana ilikuwa ni game plan ya mwalimu kwamba hebu twende tukacheze kwa kuislow tempo ya mechi.
Okay.
Yaani sisi twende tukacheze adhifu kama tuko mazoezini. Simba atakapokuwa wana pressure sisi tutawapooza. Na ukiangalia sehemu pekee ambayo ukiweza kuimudu Simba unaweza ukaifunga Simba ni midfield. Na Simba that day kwenye midfield yao walicheza very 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 good. Chama, Saido Mtibazoki za kwanza, Saido Kanoute, Mzamiru Yassin.
Kanoute.
Hawa watu wanne walikuwa wako superb sana kwenye midfield. Hii iliwapa shida sana viungo pia wa Wydad kuweza kudictate ile tempo ya mchezo, lakini kwenda kuwafungua Simba muda wote, kwa sababu midfield ndio ina balance sahihi, jinsi gani tunakushambulia, jinsi gani
Kwa maana hiyo inamaanisha Robertinho akiingia na mkakati mzuri wa kuitumia midfield yake anaweza akawasumbua Wydad kule nyumbani kwao.
Issue iko sehemu moja Justa. Huku walikuwa wako ugenini. Walikuwa wako radhi kukaa chini. Yaani wao wanyonge. Ila wasiruhusu nafasi nyingi kutengenezwa upande wao. Na ndio kitu ambacho walichokifanya. Clear cut chance ambayo ilizaa goli
ni moja.
Ndio hiyo
Ni moja. Kwa umeona jinsi gani ilivyokuwa organized kwamba okay, sisi tutaenda kwa ajili ya sare, hata tukifungwa 1-0 well and good kwetu sisi. Sasa angalia the same midfield ikienda kule Morocco.
Lakini kuna kitu kimoja Ayubu, kama uliweza kuinoti hiyo game ya juzi, si ndio? Unaweza kuangalia yani Simba alivyokuwa akitaka kufunguka, Wydad walikuwa na hatari sana kwa ajili ya kwenda kufanyaje, kwenda kumshambulia. Nadhani kipindi cha pili kocha Robertinho alikaa akaongea na wachezaji wake kwamba hawatakiwi kufunguka sana na wanapaswa kuweza kufunguka kwa nidhamu, kuhakikisha kwamba hawafanyi zile mistake ambazo tumezoea zikiweza kufanyaje, zikiweza kufanyika, kwa sababu unaenda kucheza na Wydad ambao kwanza wamekuwa na safu bora ya ulinzi, ndio timu pekee ambayo imeweza kuconcede goli moja katika upande wa group stage. Kwa hiyo ina maana Simba walikuwa wanatakiwa kuwa na tahadhari kubwa sana kwamba tunaenda zaidi kwenda kucheza na timu ya aina gani. Kwa hiyo ina maana ukiangalia kwa aina ya mbinu na namna ambavyo Wydad walivyocheza hapa, hauwezi ukajua moja kwa moja kwamba weakness yao ilikuwa wapi, kwa sababu hata ukiangalia bado nao pia walikuwa wana uwezo wa kusema na sisi tufunguke tuende zaidi tukafanyaje, tuende tukasawazishe. Kwa hiyo ina maana target yao kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kutafuta namna ambavyo ya kuweza kupunguza makosa mengi katika upande wa ardhi hapa Tanzania.
Sawa, hii ni Simba na Wydad Casablanca ambaye Simba amefanikiwa kuondoka na ushindi wa goli moja kwa mchezo siku ya Jumamosi. Marudiano, nini kitatokea? Wote tutasubiri kuona ambacho Wydad watakifanya wakiwa kule kwenye ardhi ya nyumbani kwao.
Ya kule Morocco kule.
Kule Morocco.
Na wiki chache Simba alitoka kule. Kwa ina maana tena atarudi pia pale pale.
kwa Raja
Kwa ina maana mnyama sare aina yoyote anasonga mbele.
Inakuwa ni faida kwake.
Iwe sare ya 1-1, sare ya bila bila, Simba kwake inakuwa ni faida.
bila kufungana. Basi sawa, hivi ndivyo ambavyo sisi tunaifunga na kuipola gia ya kwanza, na moja kwa moja tunaenda kuhamia kwenye gia nambari 2. Tunaipol gia ya pili tukizungumza Yanga na Rivers United, ambapo kwa siku ya jana, kwa siku ya Jumapili, Yanga ilifanikiwa kuondoka na ushindi mnene kabisa, wakawatetemesha kule Nigeria magoli 2-0 mbele ya Rivers United akiwa nyumbani kwake, wakawatetemesha ndani ya dakika 8 tu, Mayele akafanya maajabu. Tuizungumze dakika 90, Juma Shabani.
Nadhani ilikuwa ni mechi nzuri sana kwa upande wa kikosi cha Yanga kwa sababu matarajio ya mashabiki wengi kwamba unapokuwa ugenini ni at least uweze kupata sare, lakini nadhani matarajio yao yamekuwa ni tofauti na jinsi ambavyo ya matokeo yalivyokuja. Ni kama vile Yanga wakati wanashiriki michuano target kubwa ilikuwa ni kuingia group stage, si ndio? Lakini sasa hivi ukikaa na viongozi wa Yanga mpaka mashabiki, wachezaji wanaamini kama wanaweza wakakaza buti, kuna possibility ya kuweza kuchukua ubingwa kabisa. Kwa hiyo ina maana kwamba hii pia inaonyesha namna gani ya timu ambayo tayari imeshaweza kufanyaje, imeshaweza kuweza kuingia katika upande wa soko la usajili na wakawekeza kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ina maana kwamba Nabi nadhani cha kwanza aliweza kuwasoma Rivers United vizuri.
Kwamba hii ni timu ya aina gani, na ndio maana pia ukiangalia mpango kazi wake jana aliweza kuanza na ma central defender wa aina tatu. Alianza na Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job. Ina maana kwamba aliweza kumruhusu mmoja kuwa anacheza zile area ball, yani ile mipira ya juu. Yani huyu kazi yake itakuwa ni moja tu kwa ajili ya kwenda kucheza ile mipira, kwa sababu alikuwa anaamini kitu kimoja. Rivers United wana washambuliaji wawili ambao ni warefu ambao pia wanatumia mipira ya hewani. Kwa ina maana kama anaweza akawatumia watatu, mmoja akawa free, kuna possibility kubwa akawa kazi yake moja ni kuweza kucheza na washambuliaji wawili, alafu hao wengine wanaobaki wawili kazi yao moja inakuwa kufanyaje, kuweza kumalizia hatari ambayo iliyokuwa ina uwezo zaidi wa kufanyaje, kuweza kupatikana pale. Kwa hiyo ina maana alifaulu kipindi cha kwanza kufanya vile, lakini kipindi cha pili akaenda akalegeza kidogo kwa ajili ya kwenda kutafuta matokeo. Mpango kazi wa kipindi cha kwanza ilikuwa ni kudefense kwanza na kuweza kumsoma mpinzani. Kwa hiyo nadhani katika hiyo engo kwa asilimia kubwa Nabi ameweza kufanyaje, ameweza zaidi kuweza kufanikiwa. Nadhani mechi inayofuata atafunguka zaidi kwa ajili ya kwenda kupata matokeo bora. Kwa hiyo inategemeana. Mwanzo mechi ya kwanza umecheza kwa kujilinda umepata matokeo. Mechi ya pili unaweza ukafunguka pia ukaenda ukafanyaje, ukaenda ukapasuka. Kwa hiyo issue namna gani ambavyo kocha Nabi anaweza akaingia na nidhamu kubwa pia kwenda kuwaheshimu wale, kwa sababu tumeona msimu uliopita kwa upande wa Simba vile vile alishinda 2-0, akaja hapa akaja akapigwa 3-1.
Na ile kama ilikuwa ni kusend statement kwa baadhi ya wachezaji wa klabu ya Yanga. Hakukuwa na Yannick Bangala Litombo kwenye kikosi, hakukuwa na Khalid Aucho Kwenye kikosi, of which hawa kwenye game dhidi ya Simba walikuwa na bad performance.
Khalid Aucho.
Kwa hiyo ilikuwa kama ni kuwaamsha kwamba okay, nyinyi mnaweza msicheze kwenye kikosi changu, ni still timu ikaendelea kuwin.
Kennedy Musonda pia.
Umeona alianza na Mudathiri chini, Farid Musa alikuwa kwenye midfield.
Mudathiri. Yannick Bangala alicheza. Alianza pamoja na Baka katika eneo la katikati.
La katikati, of course. Yes. Lakini ukiangalia kwenye midfield yake Mudathir alikuwepo, Farid alikuwepo,
Alikuwepo. Alikuwepo, ambao mechi ya kwanza ya hapa ya Simba dhidi ya Yanga Mudathiri aliingia kipindi cha pili.
Kipindi cha pili. Yes. Kwa kama kuna namna ambao kwamba you guys nawakumbusha kwamba hakuna mchezaji mkubwa kwenye kikosi changu.
Yaani Nabi anaweza asiingize kikosi na bado akapata ushindi.
Of course.
Akapata matokeo.
Na sababu zile dakika 20 zilizobaki Nabi akafanya substitutions ambayo ilienda ikamlipa. Aliingia Tuisila kwa ajili ya kustretch zaidi uwanja pamoja na Jesus Moloko kwa ajili ya kustretch uwanja upande wa pili.
Jesus Moloko.
Kwa hiyo na alikuwa anajua kabisa Rivers watapush kwa ajili ya kwenda kupata hata goli moja nyumbani. Of which ili uweze kupush, sehemu pekee ambazo sasa hivi na modern football unatengeneza nafasi ni kupitia pembeni. Mawinga wao hawakuwa na hatari zaidi. Kwa hiyo ina maana kocha wao alichokifanya ni kuwa invade wale mawinga waingie ndani kama maforward, kuwa na maforward watatu kucope na movement ya mabeki watatu wa Yanga. Alafu mabeki wake wa pembeni ndio enda akapige crosses. Sasa ile kumbe ilikuwa ni faida kwa Yanga kwamba okay, sasa hivi umewa release ma fullback wako kuja, mimi naingiza mawinga asilia. Sababu mwanzoni hakuwa na mawinga asilia.
Alikuwa anatumia ma fullback.
Ma fullback. Baada ya kuingia mawinga asilia ambao muda wote movement zao zilikuwa zinaanzia katikati ya uwanja kwenda mbele, Yanga wakapata magoli kwa sababu hata Mayele sasa akawa ana uhuru wa kuweza kukimbia na kuweza kupata, yani kujikuta yuko katika mazingira ambayo mipira inamkuta kwenye eneo ambalo yeye anaweka tu mpira nyavuni.
Yupo muda wote.
Angalia goli la kwanza ndio alivyoweza kufunga, movement sahihi, mpira on space, anapiga Bakari Nondo Mwamnyeto, ile pasi inapigwa na midfielder, lakini the way Bakari Nondo Mwamnyeto alivyoweza kutoka na mpira kwenye zone, hiki ndo kitu cha kujifunza kwa wachezaji wetu. Mpira ule uwanja una zones. Kuna progression, kuna eneo la creativity, kuna kila unapopita kwenye zone moja kwenda zone nyingine lazima uadapt mazingira ile zone.
Unatakiwa ubadilike.
Ubadilike.
Alipotoka Bakari Nondo alikuwa ni kwenye eneo la kuprocess. Akawa ni progressor, yani akatoka na mpira akaingia kwenye eneo la creativity, eneo la ubunifu, akapiga kila pasi. Ile pasi inapigwa na maestro midfield ambaye ana vision ya kuweza kuona movement ya striker. Mayele anafanya movement sahihi, anaweka mpira nyavuni. Goli la pili counter attack, sehemu ambayo Yanga wana hatari sana msimu huu.
Pace ya Jesus.
Pace ya hatari sana. Jesus, Mayele, Bakari Nondo Mwamnyeto, of which jana amehusika kwenye magoli yote mawili. Man of the match jana.
Na unaweza ukajiuliza ilikuwa vipi?
Ilikuwa vipi? Yes.
Ilikuwa mipira ya kona.
Anajikuta on space. Anapiga pasi zote za mwisho amepiga yeye na zote anafunga Mayele. So ni mpango mkakati mzuri wa mwalimu Nabi, ameweza kuadapt kuweza kucheza ugenini, kwa sababu jana kama angeenda kutokuwa na tahadhari ile ambayo tumeiona, sababu amejifunza, wameenda Wydad pale walikula ngoma 2-1.
Mbili.
Kwa ile ikamshtua kwamba no, nahitaji kuwaheshimu Rivers. Hata kama watu hawaoni hatari yao, ila mimi nahitaji kuwaheshimu. Na kwa ametengeneza mpango mkakati wakawazuia hatari yote ya Rivers, akacheza kwenye mapungufu yao, Yanga wakashinda 2-0, of which big guns nitaziona kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Na kitu kingine na kitu kingine ni kwamba Yanga walikuwa wanaenda kwenye uwanja ambao ulikuwa na historia ngumu kwa sababu Rivers walikuwa tayari washacheza mechi tano.
Hadi Daucho kina Bangala wote
Katika mechi tano Walikuwa hawajapoteza hata mechi yoyote.
Bila kupoteza.
Kama ameenda Wydad pale amekufa, ina maana kwa upande wa Young Africans tulikuwa tunasema kwamba kilichobaki ni swala la muda tu kuweza kuangalia watatoka na matokeo ya aina gani. Lakini kitu kingine kwa makocha pamoja na wachezaji, nadhani hata ukiangalia kwa msimu huu pia CAF Champions League anafungwa magoli ya aina tatu tu: mipira ya kona, mipira ya kutenga na mipira ya counter attack. Ukiangalia Yanga wamekuwa wakinufaika sana na mipira ya counter attack. Ukiangalia TP Mazembe amekufa kwa staili hiyo hiyo ya mechi zote mbili.
mechi zote
Kwa hiyo ina maana kwamba kama utakuwa na wachezaji ambao wataingia kwenye hiyo system, kuna possibility kubwa kuweza kuwa unapata matokeo mazuri, lakini Yanga wana miss kitu kimoja tu. Kwenye mipira ya kona bado ana changamoto, hawezi vizuri kwenda kuitumia, na hata katika upande wa mipira kwenye hii mipira ya kutenga nako kuna changamoto. Anahitaji sana wachezaji waweze kutrain vizuri kuhakikisha kwamba hata kama inatokea katika upande wa dakika 90 hatujatengeneza nafasi nyingi, basi unapopatikana mpira wa kutenga kwa kuna aina ya wapigaji ambao wakipiga kuna possibility ya kwenda kuzalisha nini, kwenda kuzalisha goli. Kwa hiyo ina maana kwa asilimia kubwa of course wamefanya vizuri na wanapaswa pia kuweza kufanyaje, kuweza zaidi kuweza kupongezwa kwa namna ambavyo walivyofanya hapo jana.
Goli lile alilofunga Yanga jana ni mfanano wa goli ambalo lilifungwa lile la pili.
Goli la kwanza
Ni mfanano wa goli ambalo lilifungwa na Manchester United msimu wa 2007 2008 dhidi ya Fulham kama sijakosea. Walipigiwa kona kama vile Yanga walivyopigiwa kona. Alienda Jason Park, Wayne Rooney na Cristiano Ronaldo. Pasi inaanza kwa Wayne Rooney, inaenda kwa Jason Park. Ronaldo anakimbia, anaiweka kwenye njia, anakuja kufunga tena Rooney. Kama jana vile vile. Mayele ndo alianzisha movement ya goli. Pasi ikaenda kwa Jesus Moloko. Jesus Moloko akaiweka tena kwa Mayele. Mayele akaweka kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, anaenda kufunga tena Mayele. So kuna mfanano counter attack vile vile na ilikuwa ni mazingira
Na ukimwangalia Bakari kama alikuwa mshambuliaji alikuwa na uwezo wa kufunga pale, lakini alichokifanya ni kwamba akamwangalia Mayele ambaye alikuwa tayari yuko peke yake ya akaenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kumpa ile pasi. Lakini kitu kingine nadhani miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na ubongo mwingi sana katika eneo la katikati pia ni Aziz Ki, japo of course kipindi cha kwanza akakosa baadhi ya nafasi ambazo ukiangalia kwa quality ya aina ya mchezaji kama Aziz Ki na zile nafasi ambazo walizokosa ilikuwa dhahiri shahiri lazima uweze kufanyaje, uweze zaidi kuweza kumlaumu. Kwa nadhani makocha Nasreddine Nabi pamoja na Robertinho wana kitu cha kujifunza sasa hivi, kwa sababu ukiangalia timu pekee ambayo inaweza ikaanzisha transition kutoka nyuma mpaka ikaenda kufunga goli ni Mamelodi peke yao tu ambao mpaka sasa hivi naona wameweza kuweza kuthibitisha kwa hili.
Yeah, kabisa.
Yaani ukikutana nao ujue unakutana na kifo. Sasa kuna kitu kimoja.
Finali kwa mfano, Simba finali na Mamelodi.
Kuna kitu kimoja. No, finali mbali. Yaani mshindi kati ya Wydad na Simba anaenda kukutana na Mamelodi. Mamelodi wametoa salamu. Mechi ya kwanza wakiwa ugenini wamempasua mtu goli 4 kwa mpira mkubwa tu.
wamemla mtu
Mamelodi walicheza mpira mpaka dhambi jamani.
Chibobo unazikuta umo umo. Yaani kampa nyingi ziko mle ndani.
Kuna mtaalamu anaitwa Peter.
Aish.
Peter Mido au?
Ah, no.
Sasa huyu ndugu yangu huyu. Mwana wale wajomba wana watu unampata yule Mruguai yule winga.
Yule fupi yule.
Bwana anatembea.
Basi sawa, lakini haya yote tutakuja kuyafahamu weekend hii pia. Jumamosi Simba wanaingia dimbani mchezo wa marudiano dhidi ya Wydad, lakini Yanga Jumapili atakuwa na kibarua na pia dhidi ya Rivers United akiwa nyumbani Benjamin Mkapa.
Kwa wanapishana.
Tufahamu ni nini ambacho wataweza kukivuna kutoka kwenye hatua hii ya robo fainali. Zile Simba walikuwa tunasema nini? Target Target yao ilikuwa ni kufika nusu fainali.
Fainali.
Watafika weekend hii tutaifahamu, lakini Yanga wenyewe kwa target zao hatuna cha kuwadai, lakini by performance so far na mimi nao pia tuna cha kuwadai, tunahitaji kuwaona Yes, tunahitaji kuwaona wakifika nusu fainali.
Wame exceed expectations.
Kwa hiyo watafika, yote tutafahamu weekend hii. Mimi ni Justa Julius, nifuate Instagram kiandika I am Justa Julius, lakini Juma Shaban tunampata pia
Juma_Shaban95.
Juma_Shaban95, Mgando Mgando_JR.
Mgando_JR.
PMTV pia tunapatikana Instagram, tunapatikana Twitter pamoja na TikTok, kiandika PMTV TZ. Endelea kusubscribe our YouTube channel PMTV Tanzania. Mpaka hapo kesho tena, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, na nikutakia siku njema.